Alikuwa anaishi sehemu gani? Kwa hivyo huyu mtu katika sensa ya 2012 alikuwa anaishi sehemu gani na 2022 sasa hivi anaishi sehemu gani, tutamjua. Hapa tutauliza watu wenye umri wa miaka 11 na zaidi. Chini ya umri wa miaka 10 hatuwaulizi hayo maswali kwa sababu wakati huo atakuwa hajazaliwa. Kwa hivyo tutauliza tu wale ambao wana umri wa miaka 11 na kuendelea. Chini ya hapo hatuulizi. Vile vile tutakwenda kuuliza mahali mtu alipokuwa anaishi mwaka 2021, wakati sensa yetu itafanyika 2022. Kwa hivyo tutakwenda kuuliza ile 2021 huyu mtu alikuwa anaishi sehemu gani. Kwa hivyo tutapata ile current migration hapa. Alafu vile vile tutakwenda kuangalia kwamba mtu katika kipindi chake chote cha maisha, je, aliwahi kuwa nje ya nchi kwa angalau miezi 12? Hapa tutaangalia je, jinsi gani Watanzania wanatoka nje ya nchi hapa tutaangalia ule muda wa mwisho alotoka nje ya nchi, at least awe amekaa miaka 12. Kwa hivyo tutaangalia jinsi gani Watanzania wanatoka na kuingia katika nchi yao. Vile vile na nchi aliyoishi kwa mara ya mwisho katika hicho kipindi cha amekaa miezi 12, ile nchi ya mwisho ile ambayo amekaa miezi 12, nchi ya mwisho ndio tunataka tutajua Tanzania ni nchi gani ambazo hupenda kuishi zaidi. Hapa tunaweza kuangalia viashiria vya uhamiaji, uhamiaji wa ndani na uhamiaji wa nje. Katika uhamiaji wa ndani tutajua ile internal migration, watu wanavyoingia, wanavyohama kutoka mkoa mmoja, wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Vile vile asilimia ya watu wa ndani ambao wanahamahama tutaipata hapa. Vile vile tutapata asilimia ya watu wanaohama ndani ya Tanzania na sababu zao. Within the Tanzania, wale watu wanaohama na sababu zao tutazipata hapa. Katika uhamiaji wa kimataifa tutakwenda kuangalia raia wa nchi nyingine ambao wameingia Tanzania. Lakini vile vile tutakwenda kuangalia asilimia ya watu waliohamia kutoka nchi za nje na sababu zao vile vile tutakwenda kuziangalia. Tunaendelea na uwasilishaji wetu. Kuna sehemu I. Sehemu I tunakwenda kuangalia vitambulisho vya taifa na uhai wa wazazi. Kwa hivyo katika sehemu hii tunakwenda kuangalia vitambulisho. Kwanza tutauliza vitambulisho vinahusiana na watu wenye umri wa miaka 18 na vitambulisho vingine. Kwa hivyo tutakwenda kuangalia mtu kama ana kitambulisho cha NIDA au kama ana namba za NIDA. Tukumbuke kwamba kuna watu wana vitambulisho vya NIDA au hawana tatizo. Kuna watu wana namba za NIDA lakini hawana vitambulisho. Kwa hivyo na hao tutakwenda kuangalia. Vile vile tutakwenda kuangalia watu wenye vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi, leseni ya udereva, kadi ya kupigia kura na kitambulisho cha mjasiriamali. Hapo nyuma kwa wenzetu Tanzania bara vilitolewa vile vitambulisho vya ujasiriamali, navyo vinataka tuviangalie. Lakini vile vile tutakwenda kuangalia kuhusiana na mfuko wa hifadhi ya jamii. Katika hapo tutakwenda kuangalia mfuko wa hifadhi wa jamii wa NSSF na ZSSF, vile vile na PSSF. Mifuko hii nayo tutakwenda kuiangalia, na hapa tutauliza umri wa miaka 18. Yaani ukiuliza chini ya umri wa miaka 18 hatuwezi kuuliza kwa sababu katika hizi sekta rasmi hakuna child labor. Vile vile katika sehemu hii tutakwenda kuangalia mambo ya pensheni. Kuhusiana na pensheni tutauliza kuhusiana na watu kuanzia miaka 45 au zaidi.
Na kwa nini tunauliza watu kuanzia miaka 45 na zaidi? Kwa sababu kuna hawa watu wa vikosi vya ulinzi na usalama, wao wanastaafu kuanzia miaka 45 kulinganisha na cheo au wadhifa ambao ameufikia ndani ya taasisi anayoifanyia kazi, kama majeshi na watu wengine. Kwa hivyo tutakwenda kuangalia kama hawa watu au watu wote, tutakwenda kuangalia je, ni wanachama wa PSSF. Tutakwenda kuangalia kama wana pensheni zinazotoka nini ZSSF. Tutakwenda kuangalia kama wana pensheni ambazo zinatoka NSSF. Vile vile kuna watu ambao wanapata pensheni zao kupitia serikali kuu. Mara nyingi tunakuwa tunasikia katika redio ya Zanzibar wanatangaza watu wanaopokea pensheni wafike Mahonda, wafike Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuchukua pensheni zao. Kwa hivyo na wale tutaangalia wanaochukua serikali kuu. Lakini vile vile tutakwenda kuangalia pensheni ya wazee kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kama ilianzishwa na Dr. Shein hii. Kwa hivyo swala hili litaulizwa kwa mtu ambaye ana umri wa miaka 70 na zaidi. Chini ya hapo hawezi kupokea pensheni hii ya kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo hapo tutauliza wenye umri wa miaka 70 au zaidi. Vile vile tutakwenda kuuliza uhai wa wazazi. Uhai wa wazazi wataulizwa watoto wenye umri wa chini ya umri wa miaka 18. Kwa hivyo hao ndio wataulizwa hayo maswala yanahusiana na uhai wa wazazi. Hapa tunaweza kuangalia viashiria mbalimbali vinavyotokana na tuseme vitambulisho na vitambulisho vingine na mifuko ya hifadhi ya jamii. Tutaenda kuangalia asilimia ya watu wenye vyeti vya kuzaliwa, asilimia ya watu wenye hati za kusafiria, asilimia ya watu wenye bima ya afya. Kwenye vitambulisho tutakwenda kuangalia asilimia ya watu wenye vitambulisho vya taifa, yani NIDA. Tutakwenda kuangalia watu wenye vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi. Vile vile tutakwenda kuangalia watu wenye leseni za udereva. Tutakwenda kuangalia watu wenye kadi za kupigia kura. Vile vile tutakwenda kuangalia watu wenye vitambulisho vya ujasiriamali, nazo indiketa zake zitatokea hapa. Katika mifuko ya hifadhi ya jamii tutakwenda kuangalia asilimia ya watu ambao wanapokea pensheni kutoka katika hifadhi ya jamii. Vile vile asilimia ya watu wanaopata pensheni ya wazee au zile pensheni nyingine. Tunakwenda katika sehemu F ambayo inahusiana na maswali ya elimu. Hapo pana maswali matatu ambayo yatauliziana kuhusiana na elimu. Tutauliza kwanza juu ya kujua kusoma na kuandika kwa lugha ya Kiswahili, Kiswahili na Kiingereza au Kiingereza peke yake. Kwa Tanzania tunaenda kuangalia literacy kutokana na hizi lugha mbili, kama mtu anazielewa vizuri kujua kusoma na kuandika Kiswahili au Kiswahili na Kiingereza au Kiingereza peke yake. Wale lugha nyingine tutawaweka katika lugha nyingine, lakini sio kama hawajui kusoma na kuandika. Vile vile tutakwenda kuangalia ufahamu iwapo kama mtu anajua kusoma, ufahamu kama iwapo mtu ameachia au amemaliza au hajawahi kwenda shule. Na hapa vile vile tutakwenda kuangalia sababu za kuacha shule. Lakini hapa tutakwenda kuangalia sababu za kuacha shule kwa watu wenye umri wa miaka 4 mpaka 24, kwa sababu hawa kwa umri wao kutoka miaka 4 mpaka 24 wanatakiwa wawepo shuleni. Zaidi ya hapo utakuwa umri utakuwa mkubwa. Kwa hivyo hapa tutaangalia ile current age ambayo inatakiwa iwepo shuleni. Vile vile tutaangalia kiwango cha mtu alichomaliza au anachosoma kwa sasa wakati huo, wakati wa sensa. Nayo tutakwenda kuangalia hivyo viwango vya elimu. Hapa pana viashiria mbalimbali ambavyo vitakokotolewa wakati wa sensa. Asilimia ya watu walioachia shule kwa sababu Na sababu za kuachia. Ukumbuke kwamba tutakwenda kuangalia wale vijana ambao au watu ambao wako katika umri wa miaka 4 mpaka 24.